Wazo hili la kuwa smart nimeuza kahawa ni wazo la kwangu mwenyewe na napenda kuuza kahawa nikiwa smart. Mpaka sasa hivi kweli namshukuru Mungu. Watu wamepokea vizuri na wananiunga mkono. Kupata wateja wengi. Kwa hiyo wateja wangu wakubwa sana ni wengi wa vijiweni. Dereva bajaji, bodaboda ni wengi sana. Na wengine ambao wako mtaani pale kukutana nao, kwa majumbani au maofisini, kweli wanafurahia kazi yangu. Mimi naitwa Robert Dickson, ni mkazi wa Dodoma. Nimekuja Dar es Salaam kufanya kazi ya kuuza kahawa. Naomba ipatie msingi nusu. Kweli mwanzoni watu wengi walikuwa wanashangaa. Wengi wakawa hisi labda nafanya kazi serikalini. Walidhani nafanya kazi kama hiyo upelelezi, lakini mimi nikasema hapana. Ratiba yangu ya kwanza huwa naanza kuandaa saa 7. Huwa naandaa kashata, nishamaliza hapo naandaa kahawa na kuingia mtaani. Kashata ili ikamilike, cha kwanza inahitaji sukari, karanga na unga wa ngano kidogo ili iweze kukauka kwa haraka. Kahawa yangu kikweli iko vizuri, ina ubora. Kwenye kuiandaa huwa naichemsha kwanza, baada ya kushachemka naichuja vizuri, naweka kwenye birika yangu napasha kidogo, naingia mtaani. Kwa siku biashara ilikuwa ni nzuri 25, ikiwa kidogo imekata 15, 16. Kuta kidogo mteja mwekea kahawa moto, anaweka chini hadi kombe kahawa inapoa, afu baadaye anakuambia jana mbona kahawa ya baridi? Mtu kati kaweka muda mrefu imekaa chini imetulia. Mimi ni mtoto wa tano katika familia na wadogo zangu na nawalea kupitia kahawa. Tumizi madogo madogo ya nyumbani huwa natuma, labda kilimo, nataka nini huwa natuma nyumbani. Naweza kununua bati, kiwanja kule Dodoma vipo ambavyo ni vya wazazi. Kwa na uhakika kabisa nikajenga nyumba.
Kwa mimi kwa kweli nimejisikia vizuri sana kwa sababu nimekuwa kama ajabu kwangu. Ijawahi kutokea kumuona mtu kavaa suti anahudumia kahawa, kwa sababu wauza kahawa wanaonekana ni watu wa kawaida sana. Wamezoea kuwaona wauza kahawa wachafu. Lakini sasa huyu kaboreshwa, kakaa vizuri, kanyoa safi, unakunywa kahawa, unajisikia raha. Kwanza hapa tulishangaa tujua labda anaenda kwenye harusi.
Kwanza kahawa yake nzuri, afu ni very personality. Tulikuwa na doubt kidogo kwamba huyu kweli ni muuza kahawa au ni afisa wa upelelezi, labda ametuma kuna kitu anapeleleza, lakini baadaye tukaja gundua ni muuza kahawa, ila tu ni huruka yake ya usafi na kazi yake, kwa sababu anauza chakula. Kwa kweli nampongeza kwa hilo.
Vijana ambao wapo mtaani na washauri wafanye kazi.